Kumshukuru kila mmoja ambaye amehudhuria, na niseme tu kwamba nimefarijika sana kwa niaba ya serikali, niseme tu asanteni sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wale mliohudhuria, msituchoke, kwa kuwa mazoezi ni afya, lakini mazoezi ni mambo ambayo yanatufanya tuwe wamoja, lakini tuwe na mshikamano. Lakini nichukue nafasi hii kuwaalika wote wananchi wote wa mtaa wa Golani ambao hawakuhudhuria leo. Niwaambie tu kwamba wamekosa kitu kikubwa, kitu muhimu kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe safari ijayo tutakapotangaza tena jogging ya pamoja ya mtaa, basi niwaombe wahudhurie bila kukosa, ili tuendelee kuimarisha afya zetu, lakini tuendelee kuimarisha umoja wetu na mshikamano wetu kama mtaa. Sina mengi, lakini nilisema kwamba baada ya mazoezi tutakunywa chai ya pamoja. Kwa hiyo niwaambie kwamba chai tayari imeandaliwa na muda sio mrefu mhudumu atawasili katika viwanja hivi kutuletea chai. Makofi tafadhali jamani. Kakaangu mnayemwona bingwa kabisa yuko hapa. Aliona tangazo, alisikia tangazo akasema kijana wangu ana jambo lake kule, basi lazima nikamunge mkono. Mheshimiwa Katibu wetu mwenezi, nikupongeze sana kwa kuniunga mkono kijana wako. Niseme tu kwamba ilani ya CCM inaendelea kutekelezwa. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi michezo imetajwa. Kwa hiyo nipo hapa kuhakikisha chama chetu kinaendelea kutekeleza ilani kwa upande wa michezo. Kwa hiyo karibu sana kiongozi. Golani niseme yuko salama. Kwa hiyo uwe na amani. Baada ya kusema ni washukuru walisikiliza, niseme asanteni sana. Sina mengi ya kuwalipa, lakini nasema asanteni sana.
Bwana, mimi naitwa Mdika Mboga, ndio mwenyekiti wa Nzasa Jogging hapa. Baada ya mwenyekiti kutupa taarifa jana kwamba juzi kwamba anaomba tukimbie naye kwa ajili ya kuhamasisha watu masuala ya kufanya mazoezi, tulimkubalia, japo siku ya leo kwetu ilikuwa imekaa vibaya kwa sababu hapa tupo zaidi ya 36. Mwenyekiti, tunashukuru kufanya hili, ni faida kwa afya zetu na vile vile kuwa pamoja wote. Sema si kama Nzasa Jogging tuna ombi letu. Tunafanya mazoezi katika mazingira magumu kidogo. Hususani tunahitaji kamba, kuna jezi, kuna redio. Hivi ndio tunaombeni mtusaidie. Na wale ambao wako tayari kujiunga na sisi basi tunawakaribisha. Mazoezi yetu tunafanya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo kama kutawezekana mwenyekiti, siku ukapanga jogging ikiwa Ijumaa utafurahi sana kwa sababu watakuja watu wengi.
Ila muhimu kwangu nawapongeza kwa mazoezi. Pia ombi langu mimi kwa kiongozi, atakapoandaa jogging kama hii, cha kwanza azingatie muda. Azingatie muda. La pili, eneo tuliokimbia ni dogo sana. Kwa jogging na at least kidogo tukimbie umbali mrefu itakuwa nzuri zaidi ya hapa. Kwa hiyo mimi ninachomuomba, jogging zitakazofuata basi aandae mazingira vizuri, utaratibu mzuri na muda wake vizuri, ili tutoke kwa pamoja twende umbali mrefu zeni turudi hapa. Lingine kwa upande wa mazoezi, ndugu zanguni, maradhi mengi sasa hivi, tufanye mazoezi. Pia katika jogging za wenzetu mbalimbali tunapita pita, tunaona wenzetu muda wanaoanza mazoezi, shangwe inakuwa ya maana, watu ni wengi. Kwa hiyo wakati unaiandaa hii lazima uangalie mazingira, nikiandaa hivi wingi wa watu utakuwaje, nitawapata watu kiasi gani? Pia na hamasa ni muhimu sana. Unajua ukanda wetu huu ni sehemu chache sana ambazo watu wanahamasika sana na mazoezi. Watu wamekuwa nyuma sana. Sasa unapoenda kumshawishi mtu aje mazoezini, lazima kwanza umuelezee faida ya mazoezi. Mimi nadhani kwangu mimi ni hayo, sina mengi zaidi. Kikubwa tuendelee kufanya mazoezi, tushirikiane kwa pamoja.
Badilisha, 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 badilisha. Simama, simama, simama.